Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Musa Idi Baruti, mkuu wa shule wa IBUN JAZARI Islamic Secondary School. Shule yetu ya IBUN JAZARI ipo katika kijiji cha Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Shule hii ni shule ya bweni ambayo ina wavulana pamoja na wasichana. Kitu kizuri katika shule yetu ni shule ambayo inamjenga mtoto wa Kiislamu katika malezi bora ya dini ya Kiislamu, lakini kubwa kabisa ikiwa yeye anachukua masomo ya dini, na hasa kabisa jambo ambalo ni la msingi sana ni kuhifadhi Qur'ani. Na hili jambo la kuhifadhi Qur'ani katika shule nyingi za Kiislamu tumeona matangazo, alhamdulillah, masha Allah, watu wengi wanalifanya hili. Lakini niseme tu katika shule yetu ya IBUN JAZARI tumekuwa tukifanya tofauti na wengine, na hasa ni kutokana uwiano wa mwanafunzi kati ya wanafunzi na walimu. Alhamdulillah tumejaliwa walimu wengi ambao unakuta ratio ya mwalimu na mwanafunzi inakwenda, mwalimu mmoja anaweza kuhudumia wanafunzi 20 mpaka 25. Hii inamfanya mwalimu aweze kuwasimamia vizuri watoto hawa wa Kiislamu katika kusoma vizuri kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia pamoja na kuhifadhi. Na alhamdulillah shule hii tumekuwa tukifanya vizuri masha Allah, namna ambavyo na hii leo katika siku ya leo tumehudhuria hapa katika ukumbi huu wa Mlimani City, ikiwa tumealikwa katika kitengo au katika kipengele ambacho kinasema kwamba ni shule ambayo iliyofanya vizuri zaidi katika miaka 3 mfululizo. Kwa shule yetu tumepata bahati ya kuwa shule ya kwanza tena shule ya Kiislamu ambayo imefanya vizuri katika miaka 3 mfululizo. Na alhamdulillah kumekuwa na maswali mengi sana kupitia katika mitandao ya kijamii kwamba ni kwa nini IBUN JAZARI. Alhamdulillah kwamba mwaka 2017 shule yetu alhamdulillah tulipata division 1 moja na tukawa na division 4 13. Baada ya hapo tukaweka malengo sasa kwa mwaka uliofuata mwaka 2018 tuondoe hizi division 4. Mashallah alhamdulillah katika mwaka 2018 tuliweza kufanikisha kuondoa division 4 na tukawa na 3 au division 3 4 katika yale matokeo. Na utaona mwaka huo huo tukaweka malengo sasa kwamba kwa mwaka ujao tena sasa kama tumefanikiwa kuondoa daraja la 4, kwa sasa basi tuweze kuondoa pia daraja la 3. Kwa mwaka 2019 alhamdulillah tuliweza kufanikiwa kuondoa daraja la 3. Kwa mwaka jana matokeo yalitoka mwaka huu ni kwamba tumepata division 1 4 pamoja na 2, tumepata division 1 24 na pamoja na division 2 24. Kwa hiyo ikiwa tumeondoa kabisa division 3 pamoja na division 4 katika shule yetu. Na ndio maana katika siku hii ya leo tumealikwa kuchukua tuzo hii ambayo mnaiona hapa ni tuzo ambayo ni shule ambayo imefanya vizuri ndani ya miaka 3 mfululizo, ikiwa ni shule ya kwanza Tanzania nzima. Alhamdulillah, masha Allah, pia ni shule ya Kiislamu.
Hizi ambayo ni tuzo. Tuzo hili unaizungumzia?
Kwanza tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni shule ya kwanza kama nilivyosema, lakini pia tuzo hii kiukweli inatuhamasisha walimu wote katika shule yetu ya IBUN JAZARI waweze kupambana zaidi, kwa maana ya kwamba Tanzania nzima tumeonekana ni shule ambayo imefanya vizuri. Lakini la pili sasa ni kwamba sasa hatuwezi kulala tena. Kwa kikubwa, kazi kubwa tulionayo ni kumaintain haya matokeo ambayo tumeyapata, kuhakikisha inshallah tunaendelea kufanya vizuri zaidi. Na hii ni kazi kubwa ambayo inahitaji ushirikiano, ambao ushirikiano huo huo ndio maana umefanya siku ya leo tumeweza kuwa katika shule ambayo imefanya vizuri inshallah.
Unatoa wito gani kwa taasisi nyingine au shule nyingine hususan za Kiislamu kufuata nyayo zenu?
Wito wangu kwa shule za Kiislamu pamoja na wazazi wa shule za Kiislamu, ilionekana mwanzo kwamba shule hizi za Kiislamu ni shule ambazo haziwezi, lakini alhamdulillah tumeona katika siku hii ya leo kwamba Tanzania nzima ni shule ya Kiislamu ndio ambayo shule hii imeonekana imefanya vizuri zaidi katika miaka 3. Mimi niseme hili jambo linawezekana, alhamdulillah, na hili sisi tumeonyesha hilo. Kwa nitoe wito kwa wazazi, alhamdulillah, wahamasike kwanza kabisa kuwapeleka watoto wao katika shule hizi za Kiislamu. Shule za Kiislamu zinaweza, shule za Kiislamu zimejipanga vizuri na zinaweza. Alhamdulillah, zamani ilikuwa ni kwamba kupata division 1 katika shule za Kiislamu ilikuwa ni ndoto, lakini safari hii na miaka hii tumeona sasa mabadiliko makubwa katika shule hizi za Kiislamu zinafanya vizuri. Na nitoe wito tu kwamba kwa kweli ni aibu kubwa sana kwa mzazi wa Kiislamu kumpeleka mwanawe katika senti, shule za senti, hatukatai huko, lakini kwa malezi ambayo yanayotolewa kwa kweli.
Hayafanani kabisa na msingi mikubwa ya dini yetu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia. Kwa insha Allah waleteni watoto wenu katika shule za Kiislamu, si Ibn Jazari tu, hata shule nyingine za Kiislamu, tuone kwa namna gani inshallah tunaweza tukawasogeza watoto katika malezi bora pamoja pia na taaluma bora. Na alhamdulillah kwa upande wetu sisi tuna mfumo wa interview ambapo inshallah katika siku ya Jumamosi tunawalika wazazi wote waje wafanye mtihani kwa ajili ya kujiunga na kidato cha kwanza. Itakuwepo pale shuleni Ibn Jazari kuanzia saa 2 asubuhi inshallah, Vikindu Mkuranga inshallah. Niwakaribisha sana wazazi katika hilo inshallah.